Mkuu wa kundi la wanamgambo wa Russia ambalo lilisema lilihusika na uvamizi wa mpakani nchini Russia kutoka Ukraine ameapa kuongoza uvamizi zaidi kama huo. "Nadhani utatuona tena upande huo," alisema Denis Kapustin, anayeongoza kikosi cha kujitolea cha Russia RDK. Russia ilisema imezuia uvamizi huo na kuua zaidi ya waasi 70. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu aliahidi jibu kali kwa uvamizi wowote wa siku zijazo. Ukraine inakanusha kuhusika na uvamizi huo. RDK pamoja na jeshi la uhuru wa Russia walidai kutekeleza uvamizi wa Jumatatu katika eneo la BELGOROD. Akizungumza siku ya Jumatano na waandishi wa habari katika mpaka wa Ukraine, Bwana Kapustin, ambaye jina lake ni White Rex, alisema, "Tumeridhika na matokeo ya uvamizi." Alisema kundi lake lilifanikiwa kukamata baadhi ya silaha, ikiwa ni pamoja na shehena ya magari ya kivita yenye silaha, na kisha kuwashika mateka watu kadhaa wakati operation kabla kuondoka katika eneo la Russia baada ya saa 24. Alisema wapiganaji wawili wa RDK walijeruhiwa. Akikanusha madai ya jeshi la Russia kuhusu hasara kubwa iliyofanywa dhidi ya wavamizi hao. Jeshi la uhuru wa Russia lilisema wapiganaji wake wawili wameuawa na 10 kujeruhiwa vibaya.